Karibu mtazamaji wa Kiswahili TV kutazama wachungaji 8 wenye utajiri mkubwa Tanzania, na hii ni kupitia uchungaji. Lakini kabla ya kuendelea, hapo chini kuna maandishi maandiko subscribe yana rangi nyekundu, yabonyeze, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote tukikuwekea hapa. Msomaji na mwandaaji wa makala haya ni mimi Simon. Tuanze na namba 1. Namba 1 ni Askofu Mkuu au Nabii George David almaarufu kama GeorDavie wa kanisa la Ngurumo ya Upako la jijini Arusha. Yeye anadaiwa kuwa na utajiri wa kutisha na akimiliki majumba ya kifahari ya ghorofa. Eneo hilo analoishi lenye majumba yake limepewa jina la Mji wa Daudi, na hii ni kutokana na kujengwa kifahari. Mbali na mahekalu ya kifahari, pia GeorDavie anayerusha vipindi vyake kupitia televisheni ya Channel 10 anamiliki ndege au helikopta binafsi ambayo pia anaitumia kwenye shughuli zake za kihubiri au za kuhubiri neno la Mungu ndani na nje ya nchi. Pia GeorDavie anayemiliki kituo cha redio cha Ngurumo ya Upako FM cha jijini Arusha anasifika kwa kutembea na ulinzi mkubwa na msafara wa magari ya kifahari kama rais wa nchi, yakiwemo Toyota Land Cruiser V8 Supercharger, Range Rover Sports, Range Rover Discovery na mengineyo. Nafasi ya pili ni Josephat Gwajima. Uchunguzi umebaini kwamba mchungaji mwingine anayetisha kwa utajiri ni Askofu Josephat Gwajima wa kanisa la Ufufuo na Uzima lenye maskani yake Ubungo Maji jijini Dar es Salaam. Gwajima hakamatiki kama ilivyo kwa GeorDavie, kwani anatajwa kuwa na utajiri mkubwa akimiliki mjengo wenye ghorofa 4 maeneo ya Salasala jijini Dar es Salaam. Mchungaji huyo naye kama GeorDavie anamiliki helikopta kwa ajili ya kueneza Injili, huku akiwa amepanga kuingiza ndege yake binafsi nchini. Gwajima pia anamiliki magari ya kifahari kama Hummer H2, achilia mbali magari ya kawaida na mabasi yanayotumika kubeba waumini wake, na ana mpango pia wa kujenga kanisa kubwa nchini Tanzania ambalo litakuwa kubwa kuliko yote Afrika. Nafasi ya tatu ni Nabii Josephat Mwingira wa kanisa la Efatha Ministry lililopo Mwenge jijini Dar es Salaam. Naye anatajwa katika orodha hii. Nabii Mwingira anatajwa kumiliki jumba la ghorofa moja maeneo ya Mikocheni B jijini Dar es Salaam. Pia Mwingira anatajwa kuwa mmiliki wa iliyokuwa benki ya Efatha ambayo mwaka huu ilisitishwa usajili na serikali iliyopo Mwenge jijini Dar es Salaam. Anatajwa kuwa miongoni mwa watumishi wa Mungu mabilionea akimiliki baadhi ya viwanja na mashamba huko mkoani Pwani. Nafasi ya nne ni ya mchungaji Lusekelo Anthony alimaarufu kama Mzee wa Upako. Kanisa lake la maombezi la GRC lipo Ubungo Kibango jijini Dar es Salaam. Kama Mwingira naye anamiliki mjengo wa ghorofa moja uliopo Kawe jijini Dar es Salaam anapoishi na familia yake. Mzee wa Upako anatajwa kuwa miongoni mwa watumishi wa Mungu walio vizuri kimaisha, akibadilisha magari ya kifahari kama Range Rover Sports, Land Rover Discovery, Toyota Land Cruiser V8 na mengine makali yakiwa ni tofauti na mabasi yake ambayo pia yanatumika kubeba waumini wake kwa ajili ya ibada. Mzee wa Upako aliwahi kula kiapo kwa mwandishi wa makala akasema, kwenye maisha yangu siamini katika umaskini, kwani umaskini siyo sifa nzuri. Namba 5, mchungaji kiongozi Dr. Gertrude Rwakatare. Yeye alikuwa mmiliki wa kanisa la Assemblies of God Mikocheni B jijini Dar es Salaam. Mama Rwakatare ni miongoni mwa watumishi wa Mungu aliyefanikiwa kujenga nyumba mbili za kisasa. Moja ipo Mikocheni B ikiwa na ghorofa moja na nyingine ipo Mbezi Beach, Dar es Salaam yenye ghorofa moja pia. Mbali na kumiliki majumba hayo ya kifahari, pia anamiliki kituo cha redio cha Price Power, huku akiendeshwa kwenye magari ya kifahari kama Toyota Land Cruiser V8. Miaka iliyopita mchungaji kiongozi Dr. Gertrude Rwakatare alifariki dunia. Namba 6, Askofu Zakaria Kakobe anatajwa kumiliki nyumba ya kawaida iliyopo mtaa wa Mpakani B Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Nyumba yake hiyo haina ghorofa, lakini inadaiwa kuwa ni mmoja wa wachungaji wenye mkwanja mrefu ambao mapema mwaka jana Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ilimpekua na kupeleleza na kueleza kuwa ilimkuta na kiasi kikubwa cha fedha alichokuwa amekihifadhi kanisani badala ya benki. Namba 7. Nicholas Suguye. Nabii Nicholas Suguye wa kanisa la huduma ya The World of Reconciliation Ministries WRM la Kivule Matembele ya pili jijini Dar es Salaam, naye pia anadaiwa kumiliki magari na majumba ya kifahari. Mbali na majumba na magari, pia Nabii Suguye anamiliki kituo cha televisheni cha WRM TV, huku akiwa njiani kuingiza ndege yake binafsi nchini Tanzania. Nafasi ya 8 na ya mwisho kabisa kwenye listi hii ya wachungaji 8 wenye utajiri mkubwa Tanzania kupitia huduma yao ya utumishi ni Eliud Isanja. Huyu ni askofu mkuu wa kanisa la International Evangelism lililopo Sakila wilayani Arumeru jijini Arusha. Mchungaji Isanja anatajwa kumiliki kanisa hilo kubwa, majumba, magari na ndege binafsi. Kuna taarifa kuwa alitaka kujenga uwanja wake wa ndege eneo la Sakila, lakini alinyimwa kibali. Tukiachana na hawa wachungaji 8 wenye utajiri mkubwa zaidi Tanzania kupitia huduma yao ya utumishi wa Mungu, pia kuna wachungaji wengine ambao pia wanaingiza pesa ndefu kutokana na huduma zao. Wengine waliotajwa kwenye listi ambao pia ni ya hawa wachungaji wakubwa zaidi Tanzania ni pamoja na nabii wa kanisa la The Revelation lililopo Buza Kipera jijini Dar es Salaam, Yaspi Bendera, na nabii Flora Peter wa kanisa la Yesu Kristo la huduma ya maombezi lililopo Sarasara jijini Dar es Salaam. Lakini pia wengine ni nabii na mtume Boniface Mwamposa Bulldozer wa kanisa la Inuka Uangaze, nabii Paul Bendera wa kanisa la Ufunuo na askofu wa kanisa la Wapo Mission International Sylvester Gamanywa ambaye pia ndiye mmiliki wa Wapo Radio. Wamo pia mchungaji Bruno Mwakiborwa wa kanisa la EAGT Mito ya Baraka Kariakoo jijini Dar es Salaam na mchungaji Florian Katunzi wa kanisa la EAGT City Center lililopo kwenye viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Hii ndiyo listi ya wachungaji 8 wenye utajiri mkubwa zaidi Tanzania, na hii ni kupitia huduma yao ya uchungaji. Hii ni Kiswahili TV, mimi naitwa Simon. Tukutane kwenye taarifa zingine.